Kabwe nikurejeshe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa anaimbwa kweli kweli. Kwa hivi sasa tangu ligi kuu Tanzania bara irejee, anaonekana kama upepo sio mzuri kwake. Amekutwa na nini?
Sio Elie Mpanzu tu, wachezaji wa Simba nafikiri wengi, hata kama mfuatilia vizuri, hata Jonathan Sowah yule wa Singida sio yule wa Simba, sio vizuri eh?
Sio.
Lakini kama itoshi pia muangalie hata alivyoanza Kibu Dennis, eh? Muangalie Yusuf Kagoma, eh? Angalau mtu ambaye amekuja akawa na impact chanya kwa haraka amekuwa ni Suleiman Mwalimu. Yaani unaona kabisa ameingia Simba kawa na impact chanya,
Ameanza kuwasha moja kwa moja.
kauwasha moja kwa moja. Lakini pia njoo kwenye eneo labda la ulinzi, Rushine De Reuck, Anthony Mligo, umeona kwa haraka wameingia kwenye kikosi wameuwasha.
Kuna Maurice Abraham muhimu sana.
Morsi Abraham na yeye pia na yeye kaja kwa haraka kauwasha. Lakini ukija kwa Alassane Kante na yeye kaanza kwenye gia ya chini. Sio vizuri eh?
Kwa
Ukija pia kwa Elie Mpanzu na yeye kaanzia kwenye gia ya chini. So mimi nafikiri kwenye mpira wa miguu hiyo ni hali ambayo inaweza ikamkuta mchezaji yoyote. Kuna muda unaweza ukawa na fomu mbaya kulingana na mechi. Unaweza ukacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili ukawa hauna kiwango kizuri kabisa.
Ndio.
Ila baadaye sasa mechi ya 4, mechi ya 5, ya 6 mpaka ukaonyesha kiwango. Kwa sababu mechi ambayo hakuonyesha kiwango kizuri nani Elie Mpanzu Kibisawala ilikuwa ni mechi ya pili ile ya Namungo na mechi labda ya Fountain Gate kwa kiasi fulani.
Panzu.
Lakini mechi ya Gaborone ile ya kwanza ugenini alipiga mpaka chuma. Lakini baada ya mechi ya Gaborone kuna mambo mengi yalitokea hapo katikati, mwalimu kaondoka, mara akaja mwalimu mwingine ambaye alikuwa ni Hemed Morocco, akaenda akawavuruga vuruga kiakili. Hata mchezaji mwenyewe kuna uwezekano mkubwa asiwe sawa. Lakini kitendo cha kuja mwalimu mpya kinaweza kikambusti sasa nani? Elie Mpanzu kutoka kwenye ile fomu yake ya kawaida kwenda kwenye fomu ya juu zaidi.
Mpanzu.
Yaani kwa sababu anakuja mwalimu mpya, ukisema ucheze kistaa zaidi kutaka kuonyesha mimi ndio mimi, mvunyanazi kwa ugoko, litakutokea puani. Kwa sababu anaweza kaonyesha mchezaji mwingine mzuri, akaonyesha kiwango kizuri zaidi kuliko wewe. Mwalimu akampoint kuwa anaanza mbele yako. Na nafasi anayocheza Elie Mpanzu ndio nafasi pia anayocheza Mohamed Bajaber. Ndio nafasi pia anayocheza nani? Anacheza Dani Joshua Mutale. Kama ataperform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu ni mpya, mwalimu ataacha kuwapa nafasi.
Tawapatia.
Kwa hiyo ile automatically itamfanya Elie Mpanzu Kibisawala kuna ndii kujiboost yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anarudi kwenye kiwango, kumshawishi mwalimu, na kwa sababu ni star wa timu, kwa haraka mwalimu anaweza akamwadmire na akampa nafasi. Sisi tunamsema hapa kila siku Jean Charles Ahoua mvivu nini binafsi.
Bila.
Hata yeye mwenyewe inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi akaenda kumimpress mwalimu, na tumeona mechi ya Al Hilal kafunga goli. Ina maana bado anaendeleza ule muendelezo wake wa kufanya nini, wa kufunga, anamshawishi mwalimu. Na ndio maana sasa unakuta mbona kila mwalimu akija anampanga tu Jean Charles Ahoua, inawezekana kuna kitu kikubwa anakionyesha mazoezini, sisi kwenye mechi labda hatukioni.
Ndio.
Sio vizuri, lakini kiuhalisia kwa Elie Mpanzu Kibisawala mimi naamini ni form tu imetetereka kwa muda mfupi. Class ni permanent, yana atarudi kwenye kiwango chake, na baada tena mwalimu kuja mwalimu mpya, nafikiri kuna uwezekano mkubwa sana Elie Mpanzu Kibisawala akarudi kuwa yule. Na aina ya mpira unaocheza Simba Sports Club hivi sasa chini ya mwalimu Dimitar Pantev, pasi fupi fupi za haraka na wanakimbia sana kwenye nafasi, ni aina ya mpira ambao Elie Mpanzu Kibisawala atashaini sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo sana kukimbia kwenye nafasi. Alafu kwenye 1v1 ni killer, anakuua. Sio vizuri eh?
Ndio.
Utulivu, akili nyingi. So binafsi kwangu mimi sioni kama kuna shida yoyote kubwa ambayo inaweza ikawa inamtatiza Elie Mpanzu. Nafikiri ni form tu kidogo imetetereka na baadaye atarudi kwenye kiwango chake, na ni mechi moja tu. Kirudi kwenye kiwango chake, wana Simba wanaendelea kula shushu.
Jana mchezo mwingine wa kirafiki ulichezeka, Young Africans nyau nyau dhidi ya TRA. Ni pressure inazidi kwa mwalimu Romain Folz ama matokeo ya mchezo wa jana hakuna lolote?
Pressure inazidi. Pressure inazidi kwa mwalimu Romain Folz, pressure inazidi kuwa kubwa.
Inawezekana huku nje watu wasione, lakini ukweli ni kwamba ndani kuna pressure. Pressure iliyokuwepo ni kwamba ni kweli mwalimu Romain Folz anahitaji muda. Viongozi wanafikiria tukimpa muda tunaweza tukapoteza utawala wetu kuanzia kwenye ligi ya ndani, kwa maana ligi, tuseme ligi zote za ndani mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio pressure iliyokuwepo hapo. Na kipindi hicho pressure inatoka zaidi kwa mashabiki, kwa sababu wakifanya vibaya mashabiki watakuja kuwaambia si tuliwaambia. Kwa hiyo viongozi wataonekana ni goigoi, wamekosea, wamefanya vibaya. Sijui umeelewa vizuri. Sasa ukisikia interview ya mtu kama Ally Kamwe anakwambia mazoezini anachokiona huwa ni hatari sana, ni balaa, timu imerecover, yani ai, mfumo umekubali.
Anauwasha mfumo umekubali, wanakwambia.
Mazoezini kila kitu, yani lile pira ambalo wanayanga walikuwa wanalihitaji, lile pira fulani hivi, pira biliani, pasi nyingi na udabwidabwi wa aina yake, sio vizuri, linaonekana mazoezini. Alafu wakija kusikia matokeo ni bila bila dhidi ya TRA, lazima wapagawe. Na hiyo pia inaongeza pressure kwa uongozi. Lakini baya zaidi, tetesi zimekuwa nyingi ya kwamba Young Africans wako sokoni kutafuta kocha mpya, kitu ambacho ni kweli. Inawezekana watu wakawa hawataki kusikia tetesi, lakini tetesi huwa zinakuja kutoka mule mule ndani kwenye klabu. Sijui unanielewa vizuri Mwanaisha.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya swali lako ya kwamba pressure ipo, yes, pressure ipo tena kubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Na ukitaka kujua kwamba pressure ipo, waende labda waharibu mechi mojawapo kati ya Silver Strikers ama mechi moja ya ligi hapa, na kuhakikishia Romain Folz abaki. Trust me, mechi mojawapo ya ligi ama mechi ya kimataifa moja, kama watafanya vibaya, sina uhakika kama Romain Folz atabaki.
Ama ya kimataifa. Siku za hivi karibuni tuliona katika ukurasa wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe, aliposti picha na kuwapasua baadhi ya wachambuzi ambao mmekuwa mkiwahusisha Young Africans na mwalimu wa timu ya taifa ya Madagascar.
Romuald Rakotondrabe, lisemwalo lipo, kama alipo laja. Ukweli ni kwamba Young Africans walifanya kweli mazungumzo naye, wala wasikatae. Tetesi ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, iwe unakubali iwe unakataa. Kwani mara ngapi hapa tetesi zimetajwa na zinakuwa kweli? Mbona walikuwa hata siku moja hawajaja kukanusha tetesi za Musa Balakonte? Si walikuwa wanazifurahia eh? Hem, tuongee ukweli, sawa? Wachambuzi, maki mimi ni mbukuzi, mchambuzi, wachambuzi,
So mchambuzi Kabwe, wewe ni mbukuzi kwa maana vipi?
mimi ni mbukuzi pandit,
Na wachambuzi?
wachambuzi na sisi wengine ni wabukuzi, tumekuwa tukiripoti hizo story, na wengine ni wanahabari wamekuwa wakiripoti hizo tetesi ambazo kiuhalisia zinakuwaga ni kweli. Mbona zikiwa kweli hawaji kwenye kurasa zao za Instagram ama Facebook na kusema kwamba hapa mnakosea? Kwa nini ikitokea wao wakiwa ndani wanajichanganya changanya, wanajivuruga, na hiyo issue ni ya kweli, ili kuondoa taharuki miongoni mwa mashabiki, wanakuja kuandika ili kuwatengenezea ubaya hao wachambuzi na baadhi ya watu? Sio tabia nzuri, sio sawa, sio vizuri, sio sawa, kwa sababu kuna tetesi zinatokaga hapa nyingi za ukweli na zinakuja kuwa kweli baadaye. Hakuna hata mtu mmoja anakuja na kulaumu, wala hakuna hata mtu mmoja anaweza kaja akapiga kelele hapa. Lakini ikitokea tu tetesi ya kwamba hapa katikati watu kwa sababu kwa mfano kama issue ya Rakotondrabe, tetesi zilizopo ni kwamba Young Africans walifanya mazungumzo naye, lakini kilichokuwepo, ugumu uliokuwepo ni kwamba Romain Folz kuondoka kwake anahitaji fedha nyingi, karibia milioni 600, tetesi hizo. Lakini kama haitoshi pia, yeah, of course, lakini kama haitoshi pia
Inasemekana.
Mwalimu ambaye anataka kuja naye Romualdi wa fitness, Young Africans hawajakubaliana. Pia kocha msaidizi wa Romualdi ana lesson B ambayo hairuhusiwi kukaa, haruhusiwi kukaa kwenye benchi na mwalimu yule Romualdi Rakotondrabe ndio moja kati ya vijana wake ambao anawaamini, kwa sababu wenzetu lazima nikwambie, yule mzee ana umri wa miaka 60, ni mtu mzima.
Mtu mzima
Kuna shughuli zingine hawezi kufanya yeye kama yeye, lazima awe na benchi lake la ufundi, awe na vijana wake anawaamini, ambao kiuhalisia kuna baadhi ya majukumu watatimiza.
ambao anawaamini.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kutaka kuja kumletea labda msaidizi huku huku labda amkute wakati hajawahi kufanya naye kazi, obvious yule mwalimu hawezi kufanya nini? Hawezi kukubali. Lakini trust me, lisemwalo lipo, na kama halipo laja. Leo hii wanawasema wachambuzi ama wanahabari vibaya kwa sababu hii issue imefia hewani hewani, lakini bado itakuja tu. Itakuja tu. Ni swala la muda tu, itakuja tu.
Itaibuka tena
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu.
la muda.
Itakuja tu. Wanawasema vibaya kwa sababu haijakuwa, lakini nakuhakikishia ikishakuwa kweli, hao hao pia baadaye huwa wanakuja wanafurahia na kuwapongeza baadhi ya watu. So binafsi kwangu mimi ni ushamba tu, ni ushamba ambao kiuhalisia kwangu mimi naona hauna maana yoyote. Sio wachambuzi au wanahabari wa Bongo tu.
Amewakosea.
Obvious. Ila kwa sababu ya nafasi yake, yeye ni afisa habari, meneja wa mawasiliano wa habari kutoka kwenye klabu, labda kulinda image ya taasisi, ana haki ya kufanya hivyo, lakini huwezi kuzuia tetesi duniani kote. Ingia sasa hivi BBC, ingia BBC pale utakuta tetesi pale. Sasa kila tetesi ambayo labda Manchester United wanahusishwa nayo au kila tetesi Arsenal na au Chelsea wanahusishwa nao au Barcelona, watoke msemaji wao watoke tu aende akanushe, hiyo itakuwa kweli si mambo ya ajabu hayo? Kwani tetesi ngapi hivyo vilabu vingine vinazushiwa? Mbona hawajawahi kusema? Zingine zinakuwa kweli na zingine zinakuwa sio za kweli. Dunia ya mpira ndio ipo hivyo. Huyo Fabrizio Romano tu mwenyewe anakosea kuna muda. Kuna deals nyingi anaziripoti zina fail. Lakini mbona vilabu havijaja kumshushua? Maana wote tunaitwa kushushua.
Mmeshushuliwa na mmeshushuka.
Tumeshushuliwa. Hatujashushuka kwa sababu ndo kazi yetu. Yaani Ally Kamwe kaja kuwashushua wachambuzi na wabukuzi na wanahabari, kaja kuwashushua. Sasa ingekuwa labda Manchester, Arsenal, Barcelona, Madrid, sijui Juve, Inter na wenyewe wasemaji wao wanakuja kuwashushua kina Fabrizio Romano. Sasa si ungekuwa ulimwengu wa kushushuana tu. Football haipo hivyo. Football raha yake ndo kama hiyo, tetesi nini, ndio raha ya football. Sasa maswali tena kushushuana ya nini? Ah, nawe nishushue.
Kabwe umeshushuka.
Nawe nishushue kama unataka kunishushua, nishushue.
Nakwambia umeshushuka. Kamwe kamaliza.
Mimi sijashushuka. Sijashushuka.
Hujashushuka. Sasa nani kashushuka?
Yeye ndo kashushuka, sio sisi. Sisi yeye atushushua na sisi tunamshushua vile vile.
Shukrani sana Kabwe.
Nashukuru sana.
Mzee wa shushu, mzee wa kushushuliwa.
Huyu mzee wa shushu. Haya, sawa, haina shida shushu.
Mmeshushuka.